Na kama bado hujasubscribe, na kukumbusha subscribe channel yako pendwa Tiba za Asili TZ. Na leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mmea wa mgomba au mdizi. Mmea wa mgomba au mdizi, na imani kila mtu anaufahamu mmea huo, huwa unatupatia chakula ambaye ndizi zake zikizaa ndio tunakitumia kama chakula. Mbali na chakula, lakini mmea huo pia una faida kadhaa kitiba, lakini mimi leo nakuletea faida mojawapo tu kitiba, na hii vile vile ni kama ukumbusho au urejesho juu ya darasa hili, na imani kulitoa siku kadhaa huko nyuma kabisa, imani kuna watu washawahi kuliona, ila sasa darasa hili lina mirejesho mingi zaidi kitiba. Naam, kwa wale watu ambao wanaosumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, kama unasumbuliwa na tatizo hilo uanisi, matatizo hayo, kama unasumbuliwa basi unaweza ukatumia mmea wa mgomba kama suluhisho kwa hilo tatizo lako, na tatizo litakwisha kabisa pasipo kujirudia. Cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi ya mgomba. Ukishaichimba mizizi hiyo unatakiwa uikatekate, uioshe, alafu tia katika chombo chako cha kuchemshia chungu cha kuchemshia pia na maji ujazo wa glasi kubwa. Ikishachemka tabaki nusu, ipua, weka chini ipoe, kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tumia hivyo asubuhi na jioni na mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani dawa hii washatumia watu wengi sana, imewaletea mrejesho. Pia ukiona unatumia dawa kama hii na tatizo bado liko, na ushatumia dawa mbalimbali tatizo bado liko, hata nafuu upati, basi huenda tatizo hilo ni la ushirikina. Kwa hiyo kama la ushirikina mpaka utolewe uchawi huo, zeni ndio tumie dawa, ndiyo mambo yawe mazuri. Lakini kwa weye unaweza kwanza ukaanza kujaribu kutumia dawa hiyo, uisikilizie, kwa sababu dawa hii inakuwa ina nguvu, lakini wengi wanaweza kadharau kwa sababu mgomba anauona tu akitoka nje ya nyumba akashauona nini vitu kama hivyo, lakini usidharau, tumia na kwa uwezo Mwenyezi Mungu Muumba mambo yatakuwa mazuri zaidi. Ya ijalishi tatizo lako li sugu kiasi gani au ni la muda mrefu kiasi gani, tumia, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Uanisi, tumia, mambo yatakuwa mazuri zaidi na mambo yatunao utanileta mrejesho hapa. Asante sana walionifuatia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii, lakini kama bado hujasubscribe na kukumbusha kusubscribe, uliguse neno hilo jekundu la subscribe, basi utakuwa umejiunga na utopitwa na madarasa yote yajayo ambayo nitaanza kutoa kila baada ya siku 2 kuanzia sasa. Nilisimama kwa dharura, lakini kuanzia sasa kila baada ya siku 2 nitakuwa natoa madarasa mapya.